Familia ni kanisa, domestic church. Rabbi Abraham Heschel alisema kila kiumbe kina nyumba. Ndege ana kiota, mbwa mwitu ana tundu, nyuki ana mzinga. Roho bila sala ni roho bila nyumba. Kupiga magoti kunaifanya familia isimame na Mungu. Simama kwa kupiga magoti. Ukipiga magoti familia itasimama. Ukipiga magoti mme atasimama. Ukipiga magoti mke atasimama. Ukipiga magoti watoto watasimama. Ukipiga magoti miradi itasimama. Ukipiga magoti ujenzi wa nyumba yako utasimama. Kuna Wakristo walimwomba baba askofu, anasema hiki ni kigango, tunahitaji padri. Sasa mnahitaji padri wa namna gani? Sema tunahitaji padri atakayeweza kugusa mbingu amepiga magoti, yaani padri anayesali. Kwa hiyo kukaa pamoja ili familia idumu pamoja, sali pamoja. Kukaa pamoja, dumu katika kusali. Kukaa pamoja, soma Biblia pamoja. Kukaa pamoja, nenda kanisani pamoja. Kukaa pamoja, nenda kwenye ibada pamoja. Kukaa pamoja, mshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Kukaa pamoja, msifu Mungu pamoja. Kukaa pamoja, toa ripoti kwa Mungu pamoja. Kukaa pamoja, mshirikishe Mungu pamoja. Kukaa pamoja, sali rozari pamoja. Kukaa pamoja, omba pamoja. Kukaa pamoja, fanya dua pamoja. Kukaa pamoja, fanya mazoezi pamoja. Kukaa pamoja, imba pamoja. Mtakatifu Agustino alisema, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Zaburi inatuambia utasema naimba. Unaimba bila shaka, unaimba naweza kukusikia, lakini hakikisha maisha yako yanaimba tuni ile ile ya mdomo wako. Maisha yako yanaimba tuni ile ile ya mdomo. Maisha yanaimba tuni ile ile ya mdomo. Kile unachokiimba jaribu kukiishi. Kile unachokiimba jaribu kukiishi. Imba kwa sauti zenu, imba kwa mioyo yenu, imba kwa midomo yenu, imba kwa maisha yenu. Kuwa maneno yanavyosema, ukiishi maisha mazuri, ninyi ni nyimbo za maisha mapya. Huyo ni Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo sali pamoja, kaa pamoja. Sali pamoja, kaa pamoja. Kuna wakati nilikuwa natoa mafundisho kama haya, lakini nilikuwa nasali sala ndefu ndefu kidogo. Sasa familia moja walinikaribisha mlo wa mchana, nikasali kasala kafupi kakula chakula. Katoto kasema, Father Kamugisha, yaani ukiwa na njaa unasali sala fupi. Toto tuna matani, tuko innocent. Tunasema ukweli. Lakini ili sala yako isizuiwe, ishi vizuri na mwenzi wako wa ndoa. Hayo maneno tunayasoma katika waraka wa Mtume Petro kwake wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kanisa fulani, mchungaji mmoja alimwomba mzee wa kanisa, akasema ongoza sala. Mzee wa kanisa alikataa. Akasema, samahani mchungaji, wakati tunakuja kanisani tuli exchange maneno, tuligombana, sina muda ya kuomba, sina muda ya kusali, na Mungu hatasikiliza sala zangu. Kwa hiyo ili sala yako isizuiliwe, jaribu kuishi vizuri na mwenzi wako. Mkisali pamoja, mtakaa pamoja. Familia nyingi ambazo zimepata matatizo ni kwa sababu ya kutosali pamoja. Point ya pili, kupokeana. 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 Kuna baba mmoja alikuwa tajiri, lakini alikuwa na time kwake ilikuwa ni kitu muhimu. Time, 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 time. Unajua kuna watu ambao wana mind mambo ya muda. Kuna watu ambao wana mind mambo ya muda. Kusaidiana na mambo ya bega kwa bega si ya familia tu.
Hata hapa nakushukuru sana. Sasa mambo ya kumind time, kuna mwana falsafa Immanuel Kant akufunga ndoa, akuoa. Ile siku ya kufunga ndoa bibi harusi alichelewa dakika 3. Sema umechelewa, okay, imepita. Imepita. Immanuel Kant akufunga ndoa kwa sababu huyu alichelewa, mwana falsafa huyo. Sasa nina mfano ambao nataka. Kuna tajiri aliyemwambia mchungaji akasema, mimi na mind time, time, time. Nataka ibada hii iwe fupi sana. Na ikiwa fupi sana, hata ile kanuni ukaifupisha, nitakupatia zawadi kubwa. Kwa hiyo ili apate ile zawadi, akachakachua kanuni kidogo. Akamtazama bibi harusi, akamtazama bwana harusi, akamwambia bwana harusi, mpokee. Akamtazama bibi harusi na bwana harusi, akamwambia bibi harusi, mpokee. Alafu akasema neno la tatu, pokeana. Sema tumemaliza. Sema hapo utanipa zawadi yangu bila shaka. Lakini naomba niwakumbushe ile neno ambalo bwana na bibi harusi wao wanaambiwa. Padri anamwambia bwana harusi, unampokea huyu awe mke wako, unampokea. Ndilo neno linaloanza, unampokea. Na bibi harusi anaambiwa unampokea. Kwa hiyo suala la kupokeana ni jambo muhimu, na ndivyo maana Adam alivyotoka usingizi akakuta Mungu amemaliza operation, akampokea Eva kwa nyimbo, kwa mashairi, akatunga ushairi, akatunga wimbo, huyu ni nyama ya nyama zangu, huyu ni mfupa wa mifupa yangu. Ni wimbo ulikuwa na kiitikio, nyama ya nyama zangu, mfupa wa mifupa yangu. Akampokea kwa shangwe, akampokea kwa bashasha, akampokea kwa mashairi, akampokea. Kwa hiyo kupokea katika ndoa ni sala la kutembea bega kwa bega, unampokea. Ninaomba katika hili mwanaume usikaimishe, usikaimishe mapokezi. Naomba turudie, usikaimishe mapokezi, usikaimishe mapokezi. Yaani kukaimisha ni kama una delegate, ni kama mtu anaenda kwa niaba yako. Labda huyu amekuja ametoka safari, ni mwanamke, mwanaume mpokee. Ama ni mwanaume amekuja ndani, mpokee, usikaimishe. Usitume mtu mwingine ampokee, usitume house girl ampokee, itakula kwako. Usitume house girl ampokee, usikaimishe mapokezi. Wengine wanapenda kukaa na ndugu zao, ni vizuri sana, lazima kusaidiana katika maisha. Umeolewa, unamleta dada yako, mdogo wako, msichana, mkae pamoja. Na kuomba tafadhali, hata mdogo wako kama unampenda vipi, usikaimishe. Ni mdogo wako, ni dada yako, mlitoka tumbo moja, naomba usikaimishe. Ndio maana sala ya Baba yetu inasema usitutie majaribuni. Usifanye nini? Usikaimishe. Huku Bukoba waliweka tamaduni, waliweka utaratibu na wanaita tabu. Tabu ambayo ipo kwamba kati ya mkamwana na baba mkwe uwaga kuna umbali, aristocratic distance, yani unaweka umbali, unaweka umbali mkubwa, na ndio maana amwezi mkara meza moja, baba mkwe na mkamwana awali meza moja. Kwa nini waliweka hizo kanuni? Ni maisha, maisha ni shule. Kwa hiyo kanuni zingine labda hawakuziweka, ngoja tuzipigie debe. Usikaimishe mapokezi, usikaimishe mapokezi. Fanya wewe mwenyewe. Ni mtoto wa shangazi, msichana unaishi naye, usikaimishe. Ni mtoto wa mjomba wako, Msichana umeamua mkaishi naye, usikaimishe. Biblia inasema usitutie majaribuni. Tuko wote, usikaimishe mapokezi. Kwa hiyo ni kupokezana, ni kupokeana, ni kupokeana. Tunasoma katika Biblia hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Alafu akatoa ubavu wake mmoja akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu aliyoutoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Yaani Adamu alitoa na jino la huko pembeni alipomuona, ni nyama ya nyama zangu, anafurahi sana. Alimpokea kwa kuimba. Aligundua kuwa yuko tofauti kabisa na viumbe vyote. Mungu ameumba mtu wa kufanana naye. Mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu ni msemo wa Wayahudi ambao unamaanisha kwamba wao ni asili moja na ardhi moja. Kwa hiyo mpokee alivyo, kupokeana. Mabadiliko yanachukua muda, mpokee jinsi alivyo. Jambo la tatu ni kuwasiliana. Mojawapo ya sifa za wanandoa ni kuwasiliana. Tunasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yeye ametuarifu, anatuita rafiki Yesu. Katika urafiki kuna kuwasiliana, anatutaarifu yote. Na mwanandoa muarifu na mtaarifu mwenzako. Adam, Mungu alipomuumba alimwambia, hii miti yote unaweza ukala matunda, lakini mti huu wa katikati matunda yake usiyale. Mti huu wa katikati matunda yake usiyale. Sasa wengine wanaotafsiri Biblia wakisikia mti wa katikati wanaweka vitu vyao vingi. Eti kwa nini mti wa katikati? Sicho unachokifikiria. Hauwezi ikawa kile kitu ambacho wanakifikiria watu wengi, kwa sababu aliwaambia mahali pengine, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa wangezaa kama amiba, wangezaa by division. Sasa alipoambia huu mti wa katikati msile, alimwambia Adam, lakini Adam akufanya communication, akumwelezea hayo yote Eva. John Maxwell ni mchungaji sana mzuri sana katika leadership. Ametunga Biblia inaitwa Maxwell Bible, lakini Biblia ni ile ile, alichokiongeza ameweka notes, mitasari ya uongozi, na anaanza na Adam na Eva, kwamba Adam alishindwa katika masuala ya uongozi kwa sababu akumshirikisha, akumtaarifu Eva kila kitu kinaganaga, akumwelezea details zote kwamba kuna mti ambao Mungu alituambia msile, akumwelezea hayo, akumwelezea. Kwa hiyo Adam alifeili kama kiongozi, kama baba wa nyumba, akumshirikisha, akutoa mawasiliano mazuri, akumwelezea kila kitu. Mawasiliano ni uti wa mgongo wa familia.